Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunakaribia kabisa ukingoni mwa mwaka wa kiliturujia, mwaka wa kawaida mwaka C. Na tunamshukuru Mungu kufikia hapo pofika. Kwa hiyo tunaendelea kutafakari kwa pamoja toka mwaka ulivyoanza na sasa unakaribia kwisha. Katika Dominika hii ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 20 mstari wa 27 hadi wa 40. Kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo. Kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake uzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto, hata watatu akamwoa na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika wafufuko atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vema. Wala hawakuthubutu kumuuliza neno baada ya hayo. Katika Kristo, Dominika hii neno la Mungu linatuongelea habari ya ufufuko au habari ya mwisho wa safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Sote tunatambua kwamba kama hujaji hapa duniani, tunapojitahidi kuishi kama kweli wana wa Mungu na kuishi mradi mkubwa wa upendo, ni kwa sababu tunatarajia kwamba baada ya maisha yetu hapa duniani tutakuwa na thawabu kule mbinguni, maana kuna maisha baada ya haya ya duniani. Kama ilivyokuwa kuna maisha baada ya yale ya tumboni mwa mama. Tunapotungwa mimba tumboni mwa mama tunaishi miezi 9, lakini baada ya miezi 9 tunatoka, kwa sababu kuna maisha baada ya kuwa tumboni mwa mama ambayo ni maisha ya kuishi huku duniani. Swali ni kwamba je, maisha yalikuwa tunaishi tumboni kwa mama yanafanana na maisha ambayo tunaishi hapa duniani? Sidhani hata kidogo. Tumboni mwa mama kulikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna mateso, ilikuwa hakuna kusikia njaa, ilikuwa hakuna kusikia kiu, wala ilikuwa hakuna kugombana, ilikuwa hakuna kuoneana wivu, ilikuwa hakuna mambo ambayo tunaishi katika dunia hii. Ni kama kusema kwamba mtoto ambaye ametungwa mimba, ambaye yuko tumboni mwa mama yake, hajui lolote kuhusiana na dunia tunayoishi, hajui yoyote kuhusu yale tunayoyapitia. Yaani ni kwamba macho yake hajawahi kuona, wala masikio yake kusikia, na wala basi tungeweza hata kusema mdomo wake kuyasema yale ambayo tunaishi katika ulimwengu huu. Vivyo hivyo tunapofikiria kuhusu ufufuko wa wafu, maisha baada ya maisha yetu hapa duniani, tunapaswa kuwa kama watoto walioko katika tumbo la mama ambao hawafahamu maisha yatakuwaje baada ya kuzaliwa. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kuna maisha baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hata sisi tukiwa hapa duniani, hata kama hatujui maisha ya mbinguni yakoje au maisha baada ya kifo yapoje, hakuondoi ukweli kwamba yapo yale maisha baada ya kifo au yale maisha baada ya ufufuko. Haiondoi kwamba yapo. Whether unaamini au huamini, Unakubali kwamba yapo hayapo, hakuondoi uwepo wake. Lakini sisi Wakristo tunasema imani yetu inakuwa ina maana ina mantiki kwa sababu Yesu Kristo alipokufa alifufuka na akarudi akatuambia, mimi nakwenda kwa Baba nako kule nakwenda kuandalia makao, na ili pale nilipo mimi nanyi muweze kuwepo. Lakini ili kufika pale nilipo lazima muishi amri ya mapendo, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Yesu anajiacha hapa duniani kama kielelezo cha yale ambayo tunapaswa kuyafanya au namna tunapaswa kuishi ili kuweza kufikia yale maisha ya baada ya kifo au maisha ya ufufuko. Sasa basi, je, hayo maisha yapoje? Yanafanana na haya tunayoishi sasa hivi? Yesu anajibu hapana. Sema wana wa dunia hii huoa na kuolewa, huwa na matatizo mengi, huwa na mambo mengi tunayopitia hapa dunia hii, lakini sivyo kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna haja tena yale mambo ambayo tunayapitia hapa duniani. Kwa hiyo yale ambayo tunayapitia hapa duniani na tunayafanya ni kwa sababu ni sehemu ya maisha ya hapa duniani, na pengine katika safari yetu ya kihujaji tunayapitia kwa sababu ni sehemu ya uhujaji wetu hapa duniani. Lakini kule mbinguni hakuna tena haja ya kuhiji, hakuna haja tena ya kutembea kuelekea sijui wapi. Lakini hapa duniani ndiko kwenye haja ya kutembea kuelekea mbinguni. Ndio maana tunayo yale ambayo tulionayo. Kule mbinguni hakuna hayo. Na Yesu Kristo anasema kule uhitaji tena mke wala uhitaji tena mume, wote wanaishi kama malaika, wana wa Mungu, wanafurahi katika utukufu wa milele. Je, tunafahamu kwa uhakika yapoje hayo maisha kule? Hatufahamu yapoje, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe tu ndiye aliyetufunulia kwamba yapo hayo maisha, na ule utukufu wa kule aliwafunulia hata mitume. Tukumbuke katika mlima alipobadilika sura, mitume wake wale ambao walienda nao mlimani, wale watatu waliona utukufu ulivyo. Lakini pia tukumbuke Mtakatifu Paulo kwenye waraka wake wa pili kwa Wakorinto anaongelea, anasema kule mbinguni kuna hali ambayo macho yetu hajawahi kuyaona, kuna hali ambayo macho yetu hajawahi kuiona, na kuna hali ambayo masikio yetu hajawahi kusikia. Kwa hiyo itakuwa ni hali ya utukufu fulani vile. Na tukiangalia pia katika Injili Yesu Kristo anaongelea kuhusu huo ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo ukiweka chini ya ardhi unaota mti mkubwa wenye kivuli, hata ndege wa angani wanakimbilia na kutengeneza viota. Useme kwamba sisi tutakapowekwa ardhini kama mbegu, kule mbinguni tutakuwa kama hiyo mti. Mbegu imewekwa ni kadogo sana, lakini linazaliwa ile mti kubwa tu lenye faida hata kwa viumbe wanaoishi. Kwa hiyo kusema kwamba itakuwa hali fulani hivi ya utukufu ya kupendeza. Ni kama ilivyo mtoto anapozaliwa katika dunia hii akitoka tumboni kwa mama, anakutana na hali ya utukufu, anakutana naona, ukitazama unaona mwanga, unajua kuna miti, kuna nyumba, kuna watu, unaweza kuona hata matabasamu, watu wakitabasamu na kadhalika. Kuna hali fulani ya utukufu ambayo tumboni kwa mama haipo. Kwa hiyo yote haya, mfano tunapozaliwa na kukua sasa katika dunia tunayaona. Ukiwa tumboni kwa mama huna jinsi ya kufahamu jinsi yalivyo, hakuna. Hata kama kuna mtu amekwambia, lakini huwezi kujua kwa uhakika. Lakini unapozaliwa sasa unayaona yalivyo, na tazama yanapendeza. Hata kama kuna shida hapa duniani, hata kama tuna mahangaiko, ukiambiwa urudi tumboni kwa mama ambapo kwa kuona shida hakuna mahangaiko, huwezi kurudi. Huwezi kurudi, kwa utatamani tu kuendelea hapa kupambana, usema acha tu niendelee hapa hapa nipambane na hali yangu. Kwa sababu ushaona huu utukufu jinsi ulivyo hapa duniani, hali jinsi ilivyo, ungependa kurudi tena kwenye giza tumboni kwa mama kule, japokuwa hakuna shida, hakuna matatizo. Kwa basi muombe Mungu hali ile ya mbinguni iwe kweli kama hali hii ambayo ni hatukuitarajia tukiwa tumboni kwa mama. Iwe ni hali ambayo itatufanya tujivunie kuwa kule na tusitamani kurudi tena duniani. Na hivyo ndio maana tunaambiwa kwamba tusifikirie mbinguni kwa mantiki ya kidunia. Maanake duniani tunavaa nguo, duniani tunajenga nyumba, duniani tunaoa na kuolewa, duniani tunafanya biashara. Ufikirie na mbinguni inabidi tufanye hivyo vitu. Hivyo vitu kule mbinguni havina faida tena, hatuvihitaji. Mahitaji tulionayo hapa duniani kule mbinguni hayana tena maana. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo. Itakuwa ni surprise, na nafikiri itakuwa ni surprise nzuri Tukikutana kule basi tuimbe pamoja haleluya, siku ambapo Mungu atatuita kutoka katika ulimwengu wa kihujaji na kuingia katika ulimwengu wa roho ambapo hakuna tena shida, ni furaha milele pamoja na Mungu na malaika wake. Basi nawatakia Dominika njema tunapoelekea mwisho wa mwaka. Kila mmoja wetu ajitahidi kwa namna yake ya pekee kama Mkristo na kama binadamu, ahiji vizuri hapa duniani akitenda yaliyo mema kwa maandalizi ya maisha ya baadaye katika ulimwengu wa ufufuko. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kanisa.